Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, asante na karibu tena, tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na yale ambayo yanajiri sasa hivi katika anga za kimichezo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia kile ambacho unastahili kupata. Ila kabla ya yote nikukumbusha kwamba ni muhimu kabisa pindi ambapo ukibonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka ukiwa umeweza kufanya hivyo kuanzia sasa hivi utakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanapata taarifa uhakika saa 24 bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe mkononi kwako bila kuweza kuhangaika, kwani kizuri zaidi ya kwamba utakapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele unakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification ikiweza kukwambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili na wewe unaweza kuitizama popote unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Ebana, unafahamu ya kwamba mpaka sasa zimeweza kupita zaidi ya siku 11 zikiweza kukadiliwa kuweza kukaribia kuweza kufika zaidi ya wiki mbili toka klabu ya Young African ambapo ilipoweza kufanyiwa tukio lisilo la kiungwana baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pasipokuwa na uhalali wowote. Sasa uliweza kushuhudia goli la Stephane Aziz Ki likiweza kukataliwa na mwamuzi pamoja na chumba cha VAR, na zikaweza kupita zaidi ya siku 12, siku 11 kumrazi, ambapo Yanga waliweza kuwaandikia shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF, ukiutaka uchunguzi ufanyike juu ya goli la Yanga lililokataliwa katika mchezo wa kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns nchini Afrika ya Kusini. Shuti hilo lilipigwa na mchezaji Aziz Ki katika dakika ya 57 ya mchezo kisha kukataliwa na refa Dihena Beida raia wa Mauritania. Limezua mjadala mwingi katika mtandao, huku baadhi ya watu wakioji kuwa kwa nini VAR haikutumika kuhakiki kama ilikuwa ni goli ama sio goli ambalo aliweza kulifunga Stephane Aziz Ki katika tarehe hiyo 5 ya mwezi wa 4 pale katika jiji la Pretoria, uwanja ulikuwa unaitwa Loftus, ambapo fainali hizo robo fainali hiyo iliweza kupigwa. Barua ya Yanga kupitia mkurugenzi wa sheria Simon Patrick imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi licha ya kwamba waliweza kutumia teknolojia hiyo kuhakiki faulo ya mchezaji wa Yanga Joyce Lomalisa ambaye aliweza kumchezea, nazungumzia mchezaji wa Mamelodi Sundowns Mudau. Lakini cha kushangaza zaidi VAR hapo ambapo ndo ilipoweza kutumika, lakini wakati wa kuweza kuangalia goli la klabu ya Young African, mwamuzi akutaka kwenda kujiridhisha kwa kiki na kuweza kutambua kwamba lile lilikuwa sio goli ama ni goli, huku akidaia kwamba aliweza kujitosheleza na maelezo waliweza kumpatia chumba cha VAR, akaona kwamba hakuna umuhimu wowote wa kwenda kuitizama bao lile, na moja kwa moja wakasema ya kwamba lile sio goli, kitendo ambacho mpira uligonga nguzo ukaingia ndani zenu ukatoka nje, lakini mwamuzi akasema lile sio goli halali la klabu ya Young African. Aidha, Yanga imeomba CAF kutumia ushahidi wa rekodi za VAR ili kubaini ikiwa kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vimefanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika, iweke hatua madhubuti ya kudhibiti tukio kama hilo lisijirudie kwenye mechi zijazo. Pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira wa CAF ambavyo inavyoweza kuelezwa. Sasa Inavyoelezwa ya kwamba maamuzi tayari yameshaweza kuanza kutolewa na wameanza kabisa na mwamuzi ambaye aliweza kuchezesha mchezo ule, ambapo inavyoelezwa kwamba mchezo ule aliyekataa lile goli mwamuzi Beida Dahane, hiyo ameweza kuchukuliwa hatua stahiki kabisa ambazo zinamfaa, ikiwemo na kuweza kusimamishwa kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi wameweza kumweka pembeni. Unavyoelezwa kwamba shirikisho la soka barani Afrika limefanya mabadiliko ya kiutendaji ya kuweza kumuondoa refa Dahane Beida kuchezesha mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho kati ya USM Alger na RC Berkane. Sasa refa huyu raia wa Mauritania Dahane Beida alipangwa awali kuchezesha mechi hiyo, ila amefanyika mabadiliko na mechi hiyo itachezwa na Azizi Abu. Refa huyo alizua gumzo duniani baada ya kuweza kulikataa goli halali la Stephane Aziz Ki, ambapo nilikueleza awali aliweza kulifunga dakika ya 57 ya mchezo kati ya Mamelodi dhidi ya Yanga Aprili 5 ya mwaka 2024. Sasa shirikisho la soka barani Afrika inavyoelezwa ya kwamba sasa hivi wapo katika majadiliano ya kuweza kuchukua hatua zinazostahiki kwa klabu ya Mamelodi Sundowns, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kwa mashabiki wa klabu ya Young African na mashabiki wengi wa soka barani Afrika wakisema kwamba pengine haki inaweza isitendeke kwa sababu rais wa shirikisho la soka barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, ni miongoni mwa wamiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa hofu inakuja ya kwamba je, pengine anazungumzia haki inaweza ikaweza kutendeka kama kwa timu zingine ambazo hazimilikiwi na viongozi wa juu kabisa katika ngazi ya FIFA, ya CAF pale kama unavyoweza kuona Motsepe anamiliki klabu ya Mamelodi Sundowns. Je, ataweza kuipa hukumu klabu yake pindi ambapo ikikutwa na hatia ya upangwaji wa matokeo? Inakadiriwa kwamba pengine klabu ya Mamelodi Sundowns kama itakuwa imekutwa na hatia ya kuweza kupanga matokeo ya mechi yao na Yanga, hivyo basi wataweza kuondolewa katika hatua hiyo ya nusu fainali na kuweza kuwekwa nje ya mashindano kwa kipindi cha muda usiopungua zaidi ya miaka 3 kushiriki katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio hofu ambayo inakuja. Je, shirikisho la soka litakubali kuweza kumpa adhabu mmiliki wa klabu hiyo ambaye ni Motsepe kwa klabu yake kuweza kuwekwa nje ya mashindano? Ndio kitu ambacho wengi wanataka kuweza kukiona, kama je, haki itaweza kutendeka kama ilivyokuwa kwa timu zingine ambapo waliwahi kukumbwa na skendo za upangwaji wa matokeo. Ndio hofu ambayo mashabiki wengi wa soka wanajiuliza, je, wataweza kupata hiyo haki? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.